Naam, mtazamaji wa Wakili TV, leo tumetembea maeneo tofauti jijini Dar es Salaam kuwauliza wakazi wa jiji hili wanaelewa tofauti gani kati ya wakili na mwanasheria.
Mwanasheria ni yule tu mtu kasoma lakini hafanyi kazi zake za kisheria au anaweza kuwa amekaa tu. Lakini wakili ni yule ambaye anasimamia kesi za watu kama hivi anaenda mahakamani, basi ni hivyo yani.
Wakili ni yule mtu anayesimamia kesi mahakamani, na mwanasheria ni mtu ambaye mara nyingi wanatumiwa na watu wenye hela zao, wanakuwa wanasimamia mali zake nini.
Wakili na mwanasheria. Wakili ninachofahamu mimi ni yule ambaye anamtetea mtu mahakamani, lakini mwanasheria ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya kutafsiri kitu. Kama mtu ana tatizo, unaenda pale na kutafsiria kitu.
Naam, tuungane na wakili msomi ambaye atatupa tofauti kati ya mwanasheria na wakili.
Wakili ni nani? Mwanasheria ni nani? Watu wengi wanakuwa hawaelewi. Mwanasheria ni mtu yoyote ambaye amepata shahada ya wanasheria. Yaani vyuo vikuu vinatoa shahada inaitwa LLB kwa mtu ambaye amesoma masomo ya sheria. Huyo anakuwa ni mwanasheria. Lakini mwanasheria huyo mwenye shahada hiyo ni lazima apitie shule ya wanasheria, Law School ya Tanzania, ili aweze kupata wadhifa wa kuwa wakili. Na anayemfanya awe wakili ni jaji mkuu wa Tanzania. Kwanza tuanze na kazi za uwakili. Wakili ni mwakilishi wa mteja katika mambo yote yanayohusiana na mambo ya sheria. Hii inawezekana ikawa huyo mteja anataka kununua kitu, anataka mkataba, anataka kuwakilishwa mahakamani. Kwa hiyo wakili ni yule ambaye kitaaluma na kimaadili ameruhusiwa na jaji mkuu kuweza kufanya kazi ya uwakili, kumwakilisha huyo mteja katika shughuli mbalimbali za kijamii. Sasa maadili au uadilifu wa kiuwakili unatakiwa umetolewa na sheria. Sheria ya mawakili inatamka wazi bayana kwamba wakili yoyote ambaye amepewa uwakili anatakiwa afuate maadili ya hali ya juu. Kwa Kiingereza wanasema high integrity, yani ya hali ya juu ya uadilifu ya uwakili. Sasa Chama cha Wanasheria Tanganyika na pia mahakama ambayo wakili ni sehemu ya mahakama limeligundua hilo. Kwa hiyo limefanya juhudi zake nyingi katika kufanikisha maadili yanatimia. Sasa sisi ni binadamu, inawezekana wakili mmoja au mwingine akakosa maadili. Kwa hiyo kuna vyombo ambavyo tayari sheria zimesha toa kwamba vyombo hivi vinaweza kuchukua mamlaka ya kumrekebisha wakili. Ukisoma zile kanuni za uadilifu za mawakili, inaelezea katika kanuni nadhani ya 142 kwamba chombo cha kwanza cha kumwakilisha wakili ni jaji mkuu. Chombo cha pili cha kumwakilisha wakili na kumratibisha kujua kwamba anafuata maadili ni majaji. Kwa hiyo jaji yoyote akiwa katika mahakama yake, wakili ukija umekosea, ana mamlaka ya kukuwajibisha mbele yake. Chombo cha tatu ni kamati ya mawakili ya kamati ya maadili ya mawakili, Advocates Committee, ambayo inaongozwa na jaji. Chombo cha nne ni chombo chetu cha Chama cha Wanasheria Tanganyika, inaitwa ni kamati ya maadili. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ameona kwamba maadili ya wakili yamekiukwa, vyombo hivyo vyote vina uwezo wa kumwajibisha wakili.
Naam, mpaka hapa sina la ziada. Kwa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya sheria, usisahau kutembelea katika chaneli yetu ya YouTube, lakini katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kwa jina la Wakili